Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amepangua shutuma ambazo klabu hiyo inadaiwa kwamba inatumia fedha kuwapendelea ili ipate matokeo uwanjani na kuweza kuwapa waamuzi, ambako ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wakizungumza akiwemo Zahera pamoja na kocha wa Mbeya City ambaye aliibuka hivi majuzi ambaye ni Mrundi huyu, na kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na Simba Sports Club, wakiwa wanaonekana kama ni wazee wa hujuma kuhusiana na matokeo wanayopata, lakini pamoja na kile ambacho wamekuwa wakilindwa katika maeneo mbalimbali. Manara ameyasema hayo katika kikao cha waandishi wa habari ukumbi uliopo ndani ya hoteli ya Peak jijini Mbeya, ambako ni miongoni mwa vitu ambavyo alivijibu mapema kabla tu havijaanza kuchukua nafasi katika sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuunganishwa na kile kilichozungumzwa na kocha wa Mbeya City baada ya kufungwa na Simba goli 2-1 katika uwanja wa Sokoine kule Mbeya. Karibu sana kupitia Dream Online TV, hakikisha una subscribe, baada hapo unapokea taarifa zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hope uko poa. Mimi naitwa Kevin Novo on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu tujuzane kwa pamoja tuweze kuangazia taarifa hizi kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo pia. Akizungumza juu ya tuhuma za kocha wa Yanga Mwinyi Zahera na kocha wa Mbeya City Ramadhani Nsamwino, ambako amelitaka shirikisho la soka Tanzania TFF kuwa makini hasa na hizi tuhuma ambazo zimekuwa zikitolewa baadhi ya makocha wa ligi kuu Tanzania bara, ambako moja kati ya makocha hao ni pamoja na wanaotokea nje ya Tanzania, akidai kwamba inawezekana sio wazalendo na wamelenga kulimaliza soka la Tanzania. Sina maana ya kuwataka TFF kuwafungia hao makocha wanaotoa tuhuma, na wajaribu kutoa onyo ili hayo mambo yasijirudie kwenye ligi yetu. Haya amesema Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club, ikiwa ni pamoja na kukingia kifua Simba Sports Club katika tuhuma hizi mbalimbali. Wawa Bocco wanarudi kuwa nyota wa Simba waliokuwa wakisumbuliwa na majeraha mbalimbali. Pascal Sergi Wawa na John Raphael Bocco watarudi katika mazoezi kuanzia siku ya Jumatatu. Unadaiwa kwamba atakuwa fit katika maeneo mbalimbali katika michezo mingine ambayo itakuwa ikifuata. Wawa ambaye alipata majeraha hivi karibuni kwenye michezo wao wa ligi ya mabingwa dhidi ya TP Mazembe na kumweka nje ya uwanja kwa zaidi ya wiki tatu, huku John Raphael Bocco yaliumia dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa Taifa, na sasa anadaiwa kwamba amesharejea vyema. Kwa hiyo tuhuma hizi ambazo zimekabili Simba kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kizungumzwa katika sehemu mbalimbali, vijiwe, mitandao ya kijamii pamoja na makocha, Haji Sunday Manara sasa ametoa majibu rasmi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini moja kati ya vitu pia ambavyo vilikuwa vikidaiwa kwamba vinasababisha haya yote ni pamoja na Simba kudaiwa kutumia pesa kuweza kuwahujumu ama kuwapa waamuzi pamoja na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yao yanakwenda sawia bin sawil katika michezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakicheza na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Lakini yote kwa yote, Haji Sunday Manara amefunguka kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na yote naamini utakuwa umeelewa kuhusiana na ambayo ameyazungumza, lakini kujibu tuhuma zote hizo. Wewe ni miongoni mwa watazamaji wazuri na wasikilizaji wazuri wa taarifa kutokea hapa Dream Online TV. Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na kile ambacho unafikiri ni sahihi kuhusiana na Simba, Haji Sunday Manara pamoja na hawa makocha ambao wamekuwa wakilalamika na viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wakilalamikia Simba Sports Club hasa katika michezo hii mbalimbali. Unadhani inasababishwa na nini, na je, ni kweli kuna haya yote ambayo anaweza kaya yanaendelea kuhusiana na tuhuma hizi ambazo Simba wamekuwa zikiwaangukia? Japo Haji Sunday Manara amejibu, lakini bado una nafasi ya kuacha maoni yako na kuweza kusema chochote. Karibu uweze kusubscribe, baadaye hapo unakuwa unapokea taarifa zote bila tatizo la aina yoyote wala mkwamo wowote. Mimi naitwa Kevin Nova, check na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hichi ndio kituo chake. We live, we love.